Najitiisha chini ya uwepo wako na chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu. Nitumie kama chombo chako, pitisha kile ambacho umekusudia kila mmoja akipokee. Fahamu za watoto wako na mioyo yao ikaandaliwe kwa ajili ya hizi siku, na kila mmoja ukamtendea kile ambacho umekusudia kwa ajili ya sehemu hii, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru, na wote tuseme amen. Asante. Karibu kaka. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Saidia kumsalimia jirani yako, mwambie mtumishi anakusalimia. Haleluya. Haleluya. Wangapi ni wageni hawanifahamu kabisa? Yaani ndio mara ya kwanza mnaona hii sura. Oh, wengi kumbe. Karibuni sana. Nimefurahi kuona, nimefurahi kuwa mbele yako na Mungu akanene na wewe. Amen. Haleluya. Basi kwa majina kama alivyosema mtumishi wa Mungu, mchungaji mama yenu, majina yangu naitwa Mathayo. Ndio jina langu ambalo ukitafuta kule mbinguni utalikuta. Niko na mke wangu, asimame tu awapungie. Niko na viongozi wamekaa kule nyuma, nafikiri itabidi tu ugeuze shingo kidogo waone. Naomba watumishi wa Bwana msimame. Na tuko na watumishi wa Mungu waandamizi wetu, hebu wasimame tu na wenyewe wapunge. Tuko na kikosi cha media na chenyewe kisimame tu na chenyewe kipunge. Kikosi cha media. Amen. Basi huo ni utambulisho mfupi, ili utakapokutana nao usije ukasema hivi yule ni nani. Nafikiri kwa sehemu utakuwa umeelewa kwamba ni mmoja wa watendakazi katika ufalme wa Bwana. Mungu wetu asifiwe. Sasa karibu, chukua Biblia yako na notebook yako. Mwanafunzi mzuri ni yule anayejiandaa kuja darasani akiwa na vifaa vya darasani. Vifaa vya darasani ni pamoja na kalamu, ni pamoja na Biblia na notebook yake. Kichwa chako sio kompyuta kishike kila kitu. Mungu alipomuumba mwanadamu alimweka na sehemu ya kusahau. Kusahau pia ni kipawa. Ungekumbuka kila kitu, kuna vitu vingine ungepita navyo ni vigumu sana ungevikumbuka. Ingekunyima raha miaka yako yote. Lakini Mungu ameweka na sehemu ya mwanadamu kusahau. Kwa hiyo akili yako imeumbwa kwa staili hiyo. Huwezi kumbuka kila kitu. Kwa hiyo nitakuomba ukija kwenye vipindi kama hivi, uwe na maandalizi ya namna ya kutunza kumbukumbu zako. Bwana asifiwe. Nafikiri wote tumesoma shule. Ungesoma shule ambayo usingekuwa na mahali pa kurejea ili uweze kusoma kwa ajili ya mitihani. Kila mwanafunzi ana wakati wa kuandika kwa sababu ana wakati wa rejea kile alichoandika. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Karibu sasa somo letu ni juu ya tutakaloenda nalo kwa hizi siku ambazo Mungu ametupa ni kutambua sababu ya mateso ili upate mlango wa kutokea. Tambua sababu za mateso yako ili kupata mlango wa kutokea. Hili somo limekuja, naamini kuna mtu mmoja Mungu ana agenda naye. Kuna mtu Mungu ana agenda. Elewa sababu za mateso ili upate mlango wa kutoka. Mlango wa kutoka kwenye shida yoyote ambayo mwanadamu Anapita nayo ni kupata ufahamu kwamba kwa nini hiyo shida ipo. Kujua shida na sababu ya shida kuwepo ni hatua mojawapo ya kutoka kwenye hiyo shida. Moja ya kitu kinachoweza kukuchelewesha kukaa kwenye jambo fulani kwa muda mrefu ni kutokutambua sababu ya hilo jambo kuwepo. Kwa kadri unavyotambua ndivyo unavyopata na namna ya kutoka. Utachelewa sana kwenye jambo ambalo huna ufahamu nalo kwa nini liko hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mara nyingi Mungu kabla hajakutoa anaweza akakwambia kwa nini uko mahali ulipo. Kuna watu wako mahali walipo kwa sababu za kiume. Kuna watu wako mahali walipo kwa sababu zao wenyewe, na kuna watu wako mahali walipo kwa sababu za kishetani. Nisikilize, sio kila mateso ni ya shetani. Umesikia kitu nimesema? Sio kila mateso ni ya nani? Ni ya shetani. Kuna mateso kweli ni shetani ameleta, lakini sio mateso yote ambayo wanadamu wanapita nayo ni ya kishetani. Ndio maana nakwambia tambua kwa nini unateseka, kwa sababu ni rahisi sana kupata mlango wa kutokea. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuwahi au kuchelewa kutoka kwenye jambo fulani ambalo sio zuri ni kulingana na ufahamu ulionao kwa nini hilo jambo liko. Kuna mambo ambayo ukifahamu unapata utulivu moyoni baada ya kufahamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ziko sababu tofauti kama nilivyokuambia, ziko sababu tofauti, na muda wa teso inategemeana na sababu ya teso kuwepo. Muda wa teso hutegemeana na sababu ya teso kuwepo. Sababu inaweza ikaondoa teso haraka au inaweza ikafanya teso likakaa kwa muda mrefu. Mungu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengine Mungu hayashughulikii mpaka umejua kwa nini hapo. Kuna mambo mengine mlango umefungwa mpaka ujue kwa nini haya mambo yapo. Mlango unafunguka unapoanza kupata ufahamu kwa nini haya mambo yako kama yalivyo. Kujua mlango huanza kufunguka. Ufahamu ni ufunguo wa kutoka mahali ulipo. Kabla hujapata ufahamu, hauna ufunguo bado. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay. Ngoja nikupe mifano michache. Na ninakuwekea msingi wa kule tunakoelekea. Kuwekea msingi wa kule tunakoelekea. Sababu za kutokutambua kwa nini hali iliyopo iko hivyo ilivyo huchelewesha mtu kutolewa kwenye hali hii. Kuchelewesha. Kutambua huleta mlango mwepesi wa kutoka. Kitabu cha Samueli. Kitabu cha Samueli. Na kuna kitu nataka nikwambie, hakuna mtu ambaye hana saa ya mateso. Mdogo, kuna saa ya kuteseka. Hata kama Yesu ni rafiki yako, kwamba kutoka Yesu ni wewe, kuna saa ya kuteseka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna mtu asiye na muda wa kukutana na hichi kitu naongea. Na ndio maana naongea na wewe. Kama teso alipo litakuja. Kama alipo litakuja. Muda unaishi kwenye hii dunia, huwezi kuwepa kitu kinachoitwa mateso. Na Yesu alisema ulimwenguni mna raha nyingi, sio? Wasomaji wa Biblia. Yesu alisema ulimwenguni mna raha nyingi. Alisema ulimwenguni mna nini? Kuna dhiki nyingi. Maana yake kuna dhiki lazima zitakuwepo. Hakusema kuna raha nyingi, alisema kuna dhiki nyingi. Akasema jipeni moyo maana nimeushinda ulimwengu. Shida sio kukutana na ulichokutana nacho, shida ni hicho kitu kukushinda. Kila mtu ana wakati Wa kukutana na wakati mbaya. Na Biblia inasema Mungu ameweka hivyo viwili viende sambamba. Kuna wakati wa amani na kuna wakati wa vita. Kuna wakati wa furaha na kuna wakati wa huzuni. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Sasa ninakuandaa ili ukikutana na wakati ambao sio mzuri, ujue namna ya kutoka kwenye huo wakati, kwa sababu unaweza usiuvuke. Unaweza usiuvuke. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, ukiwa ni wa shetani utapita. Ukiwa ni wa Mungu utapita. Hata wale wa shetani, shetani anawapitisha. Sasa unaweza kusema sisi tunapita kwa sababu tuna vita vya kiroho. Hata wale wa shetani na wenyewe wanasawa wanapita. Hakuna mwanadamu aliyoko duniani asiyekutana na wakati fulani ambao sio mzuri kwake. Kila mtu ana wakati wa kukutana na wakati ambao sio wa kufurahisha, sio wa furaha, sio wa utulivu kwake. Na wewe kwambie, sasa unaweza ukaona watu ni matajiri ukafikiri hawana shida, na wao wanaweza kuwa. Tajiri anaweza asipite kwenye hela, atapita kwenye kitu kingine. Kuwa na hela sio kuwa na raha milele. Ni sehemu ndogo ya maisha. Hivi kuna mtu ninaongea naye. Na ndio maana Biblia inasema kuna watu wengine, Biblia inasema usingizi wa kibarua ni mtamu. Ilimaanisha kwamba kuna watu ni matajiri na hawana usingizi. Hivi kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Saa ingine unaweza ukatamani uwe mtoto wa fulani, uwe mke wa fulani, lakini ungeonja joto la Esther. Ameolewa ana mwezi hajaona mume, na mume yuko mjini. Ungeweza kusema aisee, Esther ni malkia, anatanua. Yeye mwenyewe yuko kwenye kilio, amewekewa kila kitu. Nani anakuambia ndoa ni chakula? Huyu mke hajakosa chakula. Sikia nikwambia baba, hakuna mke anayekuja kwa mume kwa sababu ya mavazi na chakula. Hivyo vitu alikuwa na kwao. Hebu nipungie kama nimeongea na mtu mmoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Esther alikuwa na kila kitu. Akamwambia Mordekai mjomba wake. Akamwambia Mordekai, kuna hela kitu kimenipata. Nina mwezi sijamuona mume wangu. Na siwezi kwenda kumuona mpaka appointment. Alafu ndio watu walioko nje wanasema, basi Esther ameula. Yeye ndo anajua kinachomla kwenye nyumba yake. Mimi nakwambia tunashukuru kila mtu amepewa mahali pake pa kuishi. Kinachomng'ata mwenzako kijui. Akitokea anaendesha gari unasema wow, huyo ana maisha bwana. Wewe huko nyuma unajua wewe. Msalimie mwenzako mwambie hakuna ambaye hana namna anapita. Kama apiti na hili anapita na hili. Asipopita na la ndoa anapita na la watoto. Asipopita na la watoto atapita na la wazazi. Asipopita na la wazazi atapita na hili. Kila mtu kuna kitu anapita nacho kinachomfanya amtafute Mungu amtoe. Kila mtu. Kila mtu. Hata kama ni marais wa nchi, kila mtu kuna kitu kimemng'ata. Kama hajapata kwenye afya ameng'atwa mahali pengine. Muulize jirani yako, mwambie hujawahi kung'atwa wewe? Kama hajawahi kung'atwa, ulimpa shetani shilingi ngapi? Mpaka akuache kwenye ulimwengu na asikuguse kabisa. Salimia jirani yako, mwambie hakuna mtu ambaye ana wakati fulani usio wa kawaida kwake. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Yesu akiwa mwana wa Mungu alikutana na majaribu, tena sio ya kawaida. Jaribu la mwisho lilimpeleka kwenye kifo.
Na akasema mimi nimeshashinda, na nyinyi jipeni moyo, na mimi nitawashindia, niko pamoja nanyi. Nimeonja mateso, nimeonja majaribu ya ulimwengu. Sio kama Yesu akahadithiwa, alipita kila kitu kupitia. Ukimwambia Yesu nina njaa, anajua njaa inaumaje, alifunga siku 40. Ukimwambia Yesu umekataliwa, anajua kukataliwa, aliachwa na kila mtu mpaka mitume walimwacha. Ukimwambia Yesu mwili unauma, anajua mwili unaumaje, maana alichapa viboko, anajua maumivu ya mwili. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Usijali unalopitia, Mungu ana mlango kwa kila pito lako. Kila pito lako lina mlango. Na kwa kweli kama uko kwenye pito, inawezekana hii message ilikuja kwa ajili moja tu, kwamba ni saa ya mlango wake kufunguka ili atoke mahali alipo. Wewe mwambie, haijalishi pito umekaa nalo miaka mingapi. Ukishajua kwa nini lipo, mlango huo unafunguka. Na kuna mapito mengine yamewekewa muhuri, yana msimu wa kuondoka. Paulo alikuwa kwenye mwiba fulani, ule mwiba ulikuwa unamgonga kweli, akaomba mara tatu akimwambia Mungu niondolee mwiba. Bwana akamwambia neema yangu ya kutosha, saa ya kutoka hapo bado nitakupa neema ya kuendelea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie kuna mapito mengine mpaka uelewe kwa nini hapo ndio huwa inaondoka. Bwana asifiwe. Okay, Samuel wa pili, Samuel wa pili. Samuel wa pili. Unaweza ukakaa kwenye kitu fulani muda mrefu sana kama hujui sababu ya kuwepo. Kama hujui sababu ya kuwepo. Ufahamu wa kujua kwa nini jambo hili lipo huleta kufunguka kwa mlango wa kutoka kwenye jambo hili. Samuel wa pili sura ya 21 mstari wa kwanza. Samuel wa pili. Haleluya. Anasema kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akatafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa sababu ya Sauli na nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni. Wengi tuko kwenye kipindi kigumu cha uchumi kama kiongozi. Bwana asifiwe. Ana miaka 3 hakuna kitu kinaeleweka. Anafanya kazi hakuna majibu. Analima havuni. Nchi yote iko kwenye jangwa miaka 3. Ninachotaka uone ni muda wa ile jambo kukaa, kwa sababu Daudi hakutafuta majibu mapema. Angetafuta majibu ule mwaka wa kwanza, angepata majibu mwaka ule ule wa kwanza. Lakini angalia ile shida imekaa miaka mingapi? Mitatu. Mwaka wa tatu ndo anakutuka, anaenda kwa Mungu, anamwambia Mungu, kwa nini shida ipo? Alipoenda kwa Mungu, Mungu akamwambia shida ipo kwa sababu kuna tatizo liliingia wakati wa Sauli. Sio wakati wake, ni wakati wa Sauli. Mungu akamwambia Sauli aliua Wagibeoni, alimwaga damu isiyo na hatia, na hiyo damu imedondoka kwenye ardhi ya Israeli, imefunga ardhi isitoe mazao. Na unajua baada ya kuambiwa ile jambo, alienda akawatafuta Wagibeoni, akawaambia Wagibeoni, ninaomba tupatane, nini tuwafanyie ili mbariki urithi wa Bwana? Wagibeoni akasema hatuna shida na Israeli, tuna shida na nyumba ya Sauli, maana ndio aliyetusumbua, ndiye aliyeua ndugu zetu. Tupate watoto 7 ili tuwatundike kama wale ndugu zetu walivyotundikwa, alafu taisamehe Israeli. Wewe kwambie, unajua ni rahisi sana kusema nina Mungu, Alafu ukorofishe, ufikiri kwamba Mungu atakaa upande wako wakati umekorofisha. Kumbuka wale watu walikuwa ni wapagani, hawakuwa Wayahudi, ni watu wanaoabudu miungu mingine, lakini Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, na Mungu saa ya haki huwa anasimama kwenye haki bila kujali kwamba huyu mtu ameitwa kwa jina lake au hajaitwa kwa jina lake. Mimi nilitarajia nimwambia Daudi, ingia kwenye toba, shughulikia damu ya Wagibeoni, alafu mimi nitamalizana na hilo jambo. Mungu alimwambia nenda kwa Wagibeoni, akamrudisha kwa wapagani. Anawaendea wapagani, anawanyenyekea, anawaambia niambieni, tuwafanyie nini ili kuubariki urithi wa Bwana? Maana urithi wa Bwana uko mahali pabaya. Lakini nataka uone ni namna ambavyo alikaa kwenye lile jambo kwa muda wa miaka 3. Baada ya kupata jibu, angalia mlango ulifunguka siku hiyo hiyo. Na kwambia ndani ya wiki moja tayari kila kitu kimekaa sawa katika Israeli. Lakini ni jambo amepita nalo kwa miaka 3. Ni jambo amepita nalo kwa miaka mingapi? Miaka 3. Baada ya kuambiwa nini mlango wa lile tatizo, baada tu ya kujua mlango, ndani ya muda mfupi sana anatoka kwenye shida kubwa ya miaka 3. Unapoelewa kwa nini shida ipo, mlango uko hapo mbele wa wewe kutolewa kwenye hiyo shida. Kila unapopata ufahamu, mlango wa kutoka huo unafunguka mbele yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baada ya muda, msimu ulirudi kawaida wa maisha ya wana wa Israeli wa kupanda kuvuna. Ninakwambia inawezekana kuna msimu umeondolewa kwako. Kuna namna unaona mambo kama hayaendi kama inavyotakiwa kwenda. Inawezekana ni Bwana ameleta msimu kwa kuleta semina hii. Ni msimu wa mtu umerejea, ni msimu wa mtu umejitia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Inawezekana kuna msimu wa maisha umeondolewa kwako, na hujui kwa nini huo msimu umeondolewa, na unajitahidi. Sio kwamba mfanyi kazi. Wayahudi walikuwa wanalima, walikuwa wanapanda, walikuwa wanapalilia, walikuwa wanaweka mbolea, lakini wanashangaa saa ya mavuno hakuna kitu kinaeleweka. Baada tu ya kujua sababu ya lile jambo kuwepo, msimu wao ghafla ukabadilika ukawa mwingine. Wakaanza kuona upepo wa maisha yao, wanapanda vitu wanaona matokeo, wakifanya hiki wanaona matokeo. Inawezekana kuna namna unafanya vitu, lakini matokeo ni madogo kuliko bidii ulionayo. Unatumia nguvu nyingi, lakini unachukua kidogo. Inawezekana msimu wako umebadilishwa kule rohoni. Nimekuja nikwambie msimu wako unaenda kurejeshwa tena, ili uweze kuona yale matokeo Mungu aliyokuandalia. Bwana asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie msimu wako unaenda kurejea tena. Msimu wako unaenda kurejea tena. Lakini angalia, wana wa Israeli wamekaa kwenye msimu wa mateso kwa muda mrefu, kwa sababu hawakujua kwa nini wako kwenye ule msimu wa mateso. Usipojua kwa nini hali ipo, hiyo hali inaweza ikakutafuna muda mrefu sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ufahamu huleta kubadilishwa kwa mambo. Haleluya. Hebu fikiria Daudi angenyamaza, Mungu naye angenyamaza, wangeweza kwenda kwenye ile hali hata miaka 20, wangetembea kwenye ile hali miaka mingi sana, kwa sababu bado tatizo lipo. Wewe nikwambie, wakati bado tatizo lipo, mateso bado yapo. Alipojua tatizo na akashughulika na tatizo, ghafla mlango ulifunguka wa mateso kuondoka. Nimeongea na mtu mmoja. Salimia jirani yako, mwambie muda tatizo lipo, mwambie na mateso huwa yanakwenda. Fungua kitabu cha Isaya. Fungua kitabu cha Isaya. Fungua kitabu cha Isaya. Wewe mwambie hakuna mateso yasiyo na sababu. Ukiona unateseka, tafuta sababu.
Chochote unachopitia kina sababu nyuma yake, na huwezi toka kwenye hicho kitu mpaka sababu imeshughulikiwa. Haleluya. Isaya 38. Isaya sura ya 38. Mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Unaweza ukapita kwenye kipindi ambacho muda wako ulishapita, wewe kuendelea kupita. Muda wako ulishapita, wewe kuendelea kuwa katika hilo teso. Biblia inasema hivi, na hizo siku za Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Wewe sio kila mtu anayekufa saa ya kufa imefika. Vifo vingine vinawapata watu kwa sababu ya kutokutambua kwa nini wako kwenye hilo pito la kifo. Ninaongea na mtu mmoja. Daudi yuko Hezekia yuko mahututi, mahututi kabisa. Kumbuka ni mfalme, ana uwezo wa kutibiwa nchi yoyote. Sitakwambia kama pito lina sababu, hata matibabu ni ngumu kupatikana. Umesikia nimesema? Wakati sababu haijashughulikiwa, huwa hakuna jawabu la kutokea, huwa hakuna jawabu. Ngoja nikuchekeshe kidogo. Angalia kitu kilichotakiwa kwa huyo mwanaume ili apone. Mstari wa 21. Ngoja nikuonyeshe uponyaji wake, ndio utajua saa shida haijatatuliwa, saa jambo lililosababisha mateso halijatatuliwa, huwa mlango wa kutokea huwa haupo, hata kama mlango uko hapo. Kufahamu mlango, kufahamu sababu ya mateso, mlango hufunguka kirahisi sana. Angalia Biblia inasema mstari wa 21. Maana anasema, maana Isaya amesema, na watoe mkate wa tini wakauweke juu ya jipu, naye atapona. Hezekia, Biblia imetueleza kabisa nini kilikuwa alikuwa na jipu limekaa mahali. Biblia inatuambia limekaa mahali gani, lakini Mungu anamwambia Hezekia, lile jipu linaenda kumuua. Anamwambia Isaya, lile jipu linaenda kumuua Hezekia. Na sababu ya jipu kuwepo ni kwa sababu nyumba yake kule kwa Mungu haikukaa sawa. Hivi naongea na mtu mmoja. Nyumba yake kwa Mungu haikukaa nini? Haikukaa sawa. Na hasira ya Mungu ikawekwa kwenye nyumba ya Hezekia. Angalia ile hasira ilienda wapi? Ilienda kwenye mwili wake, ikatandika mwili wake. Akawa yuko mahututi kitandani. Lakini kumbe Mungu ana hasira na nyumba yake. Na yuko pale, inawezekana alitibiwa matibabu yote ya kidaktari, na kati ya nchi yenye wataalamu mojawapo ni Israeli. Inawezekana alitibiwa kwa matibabu yote ya kidaktari na ikagoma. Inawezekana aliomba maombi yote, kwa sababu ukiangalia ni mtu muombaji, Isaya akaenda na ujumbe akamwambia, alo, Mungu ameniambia hivi, hiyo shida ulionayo ni kwa sababu nyumba yako haijakaa sawa kule kwake. Mungu ana hasira na nyumba yako. Hicho alichokupa kwenye mwili ni kwamba amekasirishwa na nyumba yako inavyoonekana mbele zake, na ameniambia nikwambie, tengeneza mambo ya nyumba yako, vinginevyo huu ugonjwa unaenda kukuondoa duniani, unaenda kufa. Kwa hiyo baada ya kujua shida ni nini, alilenga moja kwa moja kwenye shida, akaelekeza maombi moja kwa moja kwenye shida. Wewe kwambie, kabla hujaelewa sababu ya tatizo, huna shabaha ya maombi, maombi yako yanakosa shabaha.
Powerful.
Nimeongea na mtu mmoja, msalimie jirani yako, mwambie kabla hujaelewa sababu ya tatizo, mwambie maombi yako yanakosa shabaha. Hezekia maombi yake yalipata shabaha. Alijua pa kulenga baada ya kuambiwa kwa nini mateso yako. Alinyookea moja kwa moja kwenye kile kilichosababisha mateso. Anakwambia aliponyookea pale, angalia kitu kilichotokea. Mungu alifungua mlango. Mtu aliyekuwa mahututi, Mungu anamwambia no, nimerudisha miaka yako nyuma. Ulikuwa unakufa, lakini nimekuongezea miaka 15 ya kuishi. Kwa hiyo ukiona mtu yuko ICU, kuingia ICU sio kufa. Ukiona mtu yuko mahututi, kuwa mahututi sio kufa. Mungu anaweza akarejesha tena. Anaweza akarejesha tena. Hezekia inawezekana kama walikuwa wanamchungulia tu, wanasubiri saa yoyote chochote kitokee. Atukuzwe Mungu wa awamu nyingine. Akamtuma Isaya. Akamwambia Isaya, nenda mwambie yule mtumishi wangu amenitumikia kwa uaminifu. Unaona alikuwa anamkumbusha Bwana, anamwambia Bwana, kumbuka nilivyoenenda mbele zako. Bwana, kumbuka na kazi nilizokufanyia. Bwana alipoangalia kurasa za Hezekia akakuta kuna mema mengi amefanya. Akaingia kwenye maombi ya kulia. Wewe kwambie, tuache saa ingine usishughulikie tatizo na maombi ya kistaarabu. Isaya alimwambia hivi, nenda kamwambia Hezekia hivi, nimeyasikia maombi yake, alafu nimeyaona machozi yake. Maana kuna vitu viwili vilivyomfanya Mungu akagairi. Ni kiwango aliomba na kiwango alilia. Sasa unaweza kuondoa yale maombi ya kistaarabu sasa ukiwa mahali pagumu. Mwambie kwamba madereva wanaelewa. Kuna saa gari ikifeli gia za kawaida unaweka four wheel. Saa nyingine unaweka four wheel. Ukiona gia za kawaida zinakataa, rushia four wheel. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie rushia four wheel. Hebu fanya hivi. Haleluya. Amen. Sema nitarushia four wheel. Wewe mwambie maombi ya kutoka kwenye wakati mgumu, Mungu anatafuta aina fulani ya maombi. Kuna aina ya maombi ya kung'oa mambo magumu kwa watu. Mungu alipoona mauti inachungulia madirishani, hakuita watu wanaoomba kawaida, alisema nitafutieni wanawake wenye kuomboleza. Kuna vitu visivyo vya kawaida vinavyohitaji maombi yasiyo ya kawaida. Nimeongea na mtu. Ngoja kwanza tusome kitabu cha Yeremia. Msalimie mwenzako, mwambie kuna vitu visivyo vya kawaida. Mwambie hivyo vitu vihitaji maombi yasiyo ya kawaida. Vitu visivyo vya kawaida havihitaji maombi ya kawaida. Hezekia ni mfalme. Mfalme, nchi yote iko chini yake. Anaambiwa shida iliyoko kwenye nyumba yake, anapiga ukunga.
Nyumbani, lakini rudi. Yule jamaa ameshaugusa moyo wangu. Kesi yangu na yeye imeisha. Nenda mwambie hivi, nimeahirisha kifo chake. Nenda mwambie hivi, nimesamehe nyumba yake. Nenda mwambie hivi, na miaka yake nimeiongeza. Hezekia hakuamini. Alipoona Elia tena Isaya amekuja, anamwambia Bwana ameniambia, amesikia maombi yako, ameniambia ameona machozi yako, ameniambia kifo basi. Kutatua mambo magumu kunahitaji maombi yasiyo ya kawaida. Usitatue mambo magumu kirahisi. Tatua mambo kulingana na ugumu wake. Sasa Mungu anakuonyesha mambo magumu, unaomba tu kilaini. Baba, katika jina la Yesu ninafunga, hakitatokea. Kimaliza nasema nimeshaomba. Kikitokea nasema niliomba, uliomba. Uliomba ulipapasa hilo jambo. Msalimie mwenzako mwambie jambo lisilo la kawaida uhitaji maombi yasiyo ya kawaida. Yeremia, ukiona Mungu anaongea na wewe mambo ni magumu, mwambie Mungu nimekuja, sitanyamaza mpaka nimeona kimebadilika, sinyamazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yeremia anasema kwenye sura ya 9 mstari wa 17, mambo yasiyo ya kawaida uhitaji waombaji wasio wa kawaida. Amen. Nimeongea na mtu mmoja ambaye Mungu anataka kumtoa mahali alipo. Sijajua mahali ulipo, lakini Mungu amekuja. Kuna mtu mmoja ni Hezekia. Ni kipindi cha Mungu kuondoa msiba wake alionao. Yeremia anasema, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkawaite na mkawatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje. Anasema na wafanya haraka kutuombolezea, ili machozi yetu yachuruzike, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji, maana sauti ya kuomboleza inasikiwa kutoka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Ukiendelea kusoma hapa, anazungumza juu ya mauti kuingia madirishani. Anasema kwa maana mauti imepanda, mstari wa 21, kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika nchi yao kuu. Angalia Mungu alipoona ile shida, angalia watu walioitwa, sio wanawake wa kawaida. Hayo kuna wale watu hata kupiga magoti ni shida. Wanaomba kistaarabu kule. Huwezi mgusa Mungu kwa maombi ya kistaarabu. Mungu hupenda maombi ya unyenyekevu. Kwa kwambie, kuomba na kulia ni sehemu ya unyenyekevu. Mtu mzima hawezi kulia kwa namna ya kawaida mpaka awe na moyo uliopondeka kwa Mungu. Nimeongea na mtu mmoja. Nimeongea na mtu mmoja. Hasa wanaume. Ukiona mwanaume amelia, wamama mmeumbiwa roho ya unyenyekevu, ni rahisi kuvunjika, lakini sio sisi. Wanaume alie tena mwenye cheo cha Hezekia. Unajua ndio kilifanya Mungu akamwambia Isaya, hebu rudi haraka. Sikujua kwamba jamaa angelia. Sikijua kwamba angekuwa na moyo wa aina hii. Amegusa sana. Nenda mwambie kesi yake nimemaliza. Alafu akamwambia sasa nenda waambie hivi, wakachukua ule mkate anaolia chai ndio dawa yake. Fikiria anaishi na dawa ndani, anakula nayo chai.
Maana nimekuambia wakati Mungu amekasirika, Mungu huficha funguo za maarifa. Cha kutatua tatizo anakaa nacho ndani, lakini hana majibu kwamba ndicho cha kutatua tatizo. Ghafla Mungu anamwambia ule mkate wa tini wa chai nimeomba dawa ya jipu. Alipowekewa asubuhi, jipu likatoka. Wiki moja jamaa yuko ofisini anafanya kazi. Watu hawakuamini. Hakupelekwa hospitali za kimataifa, aliponywa na kitu kilichoko nyumbani kwake. Sasa sababu imeshughulikiwa, mlango wa kutoka kwenye tatizo ni mwepesi sana, mwepesi sana. Ninaongea na mtu mmoja nafikiri. Okay, sababu za matatizo. Nataka nikupeleke sasa kwenye sababu za matatizo. Sababu za mateso. Kwa nini mtu anateseka? Kuna sababu nyingi sana. Nitaanza chanzo leo. Sababu inayoweza kukufanya uteseke. Sababu ya kwanza ni kuwa mwenye haki. Sababu ya kwanza ni wewe kuwa mwenye haki katikati ya waovu. Mwenye haki katikati ya waovu huwa ana mambo anayopita nayo kwa sababu ya haki yake. Unapokuwa mwenye haki na kuna watu ambao wanataka kukunja haki yako, alafu unaamua kunyongokea kwenye haki, elewa baada ya muda utaingia kwenye vita usiyoitarajia. Sema haki ni moja ya kitu kinachoweza kusababisha mtu anateswa. Kitabu cha Zaburi ya 34. Haki. Haki. Kuna watu tangu walipoanza kuishi maisha ya haki ya kumpendeza Mungu, ndipo vita vyao vimepamba moto kuliko walivyokuwa kule duniani. Ndipo saa nyingine mambo yamegeuka kabisa, mpaka mara anasema Mungu, kwa nini haya? Siogope. Siogope. Baada ya muda haki yako itakutetea. Kitabu cha Zaburi ya 34. Zaburi ya 34. Mstari wa 19. Mateso ya mwenye haki ni mengi. Ni mangapi? Wenye haki Bwana asifiwe. Sema mateso ya mwenye haki ni kiasi gani? Ni mengi. Lakini tuna jambo moja, mstari wa B yake, lakini Bwana humponya nayo yote. Wewe mwambie, aliyekuhubiria kuokoka alikuhubiria kwa namna ya kukuandaa kuja kwa Yesu. Lakini wewe mwambie, Yesu hakwambii nini kiko mpaka umeingia ndani. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati mtoto akienda kuandikishwa shule, huwa haambiwi kwamba kule shule kuna kuchapwa. Ili ukasome. Lakini kule shuleni na fimbo zipo. Adhabu zingine zipo. Bwana asifiwe. Sawa, ukileta kwa Yesu, tunakuhubiria njoo kwa Yesu. Kwa Yesu ni raha, kwa Yesu ni neema. Ukishafika huko ndio tunakuambia sasa kaa mkao. Huko na fimbo zipo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mateso ya huku kwetu huwa tunayaita majaribu. Unamsikia mtu fulani anakuambia sisi niko kwenye majaribu mazito, niombee. Huyo mtu yuko kwenye kipindi cha mateso, yuko kwenye kipindi cha dhiki, kuna mahali pasipo pa kawaida anapita. Na saa nyingine ukiona mtu anapita, usije ukawa kama marafiki wa Ayubu. Ayubu alipopita marafiki zake walifikiri ni makosa.
Na una teso la aina yoyote. Kuna kitu kinashika kauli. Inawezekana shetani ana vitu ambavyo hataki ushtuke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe mwambie, Biblia inasema tukifika mbinguni Baba atapanguza kila mtu nini? Chozi. Wewe mwambie huwezi kupanguza chozi ambalo unalia, na huwezi lia kama hakuna mahali unapita. Hebu mtie moyo jirani yako, mwambie yale mapito unayopitia sio kama Mungu amekuacha. Mwambie ni sehemu ya wenye haki. Yaani unajua unaweza ukapita pale ukasema, Mungu hauko na mimi tena. Kwa kweli kwenye hili nafikiri Mungu ameniacha. Ndio maana Daudi alifika mahali akamwambia Mungu, Mungu kwa nini kukaa mbali nami wakati wa mateso? Aliona kana kwamba Mungu amemwacha. Lakini Mungu amesema mateso ya mwenye haki yapo. Haimaanishi kwamba ukishaokoka mateso yanaondoka. Biblia inasema hata kama ni mwenye haki mateso atakuwepo. Na wakati mwingine haki inakupitisha kwenye vita. Kuna vitu unakataa wewe, alafu wengine wanataka hivyo vitu uende navyo. Unapokataa sasa hivi unaweza ukatengwa, unaweza ukatengwa hata na familia, unaweza ukatengwa hata na wafanyakazi wenzako, unaweza ukatengwa hata na watu fulani, kwa sababu kuna kitu una msimamo nacho. Unaamua kuwa na msimamo kwamba siwezi tenda jambo hili kwa sababu sitaki kumkosea Bwana. Unajua kuna watu ambao watapindukia tu kwa sababu ya haki ulionayo. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Inawezekana ni mwanafunzi, una msimamo na vitu fulani ambavyo wanafunzi wengine hawana msimamo navyo. Ghafla unaweza ukatengwa. Unaweza ukatengwa na ukoo, unaweza ukatengwa na familia kwa sababu kuna vitu umekataa. Walitaka uende hivi, ukasema no, siko tayari kumkosea Bwana, siko tayari kushiriki hivi vitu, siko tayari kwenda upande huu, niko tayari kusimama na Bwana. Nakwambia utapita, lakini ni kwa ajili ya Bwana, na ni kwa ajili ya Bwana. Wewe mtukuze Bwana, sema amen. Unapopita mateso kwa ajili ya Bwana, utukufu wa Mungu unaongezeka kwako sana. Msalimie jirani yako, mwambie kuna wakati unateswa kwa ajili ya haki. Haleluya. Kuna saa unataka ushiriki vitu ambavyo unajua kabisa nikishiriki hivi vitu ninagongana na Yesu. Wanakupiga simu, njoo nyumbani, tuna hiki na hiki tumepanga. Huku ndani unajua kabisa kwamba nikienda kushiriki ni kama naenda kujinajisi. Anasema siku hizi unajitenga. Sio kama unajitenga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapoamua kuishi maisha yake yanaweza yakakupitisha pembeni. Hebu kama ninaongea na mtu mmoja anipungie mkono baraka. Sema maisha yake yalipitisha manabii pembeni, yalipitisha mitume pembeni. Nakwambia wenye haki wengi kwenye Biblia wameuawa kwa sababu ya aina ya maisha. Kilichompeleka Daniel kwenye tundu la simba ni kwa sababu ya uaminifu kazini. Alikuwa anafanya kazi na watu ambao wana tabia za aina fulani. Jamaa akaamua kusimamia msimamo wake, akaamua kuwa mwaminifu. Unajua, wakatafuta ni namna gani waweze kumtambua kwenye kiti. Wakajua huyu jamaa kwenye uaminifu hatuwezi kumshtaki popote kwa mfalme, huyu jamaa tumuue kupitia Mungu wake. Akasema sasa tuweke utaratibu kwamba huyu jamaa atamwabudu mfalme. Tunajua kabisa kwamba kulingana na sheria yake hawezi Ninachokuomba, wakati unapopigwa vita kwa ajili ya haki, usiache haki, usicompromise. Kwenye haki, simamia haki. Mguu wako ukite hapo. Wakikwambia na kukwambia, waambie jamani, mimi ninamcha Bwana, siwezi kukosea Mungu kwa ajili ya kitu. Wakitunga vya kutunga, Mungu yuko upande wako. Hivi naongea na mtu mmoja. Wewe nikupe mifano michache ya watu waliosimama kwenye haki. Walikutana na kukutana nao, lakini Mungu aliwaokoa. Msalimie mwenzako, mwambie mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu hajawahi kumwacha mwenye haki kwenye mateso. Kitabu cha Danieli 6. Danieli 6. Wakati unapotunza haki yako kwa Bwana na uko tayari kulipa gharama ya kupita mahali pagumu, Mungu atakusurprise. Mungu atakushangaza. Atakufanyia kitu maadui watanyamaza kimya. Kitabu cha Danieli 6 mstari wa 4 na wa 5. Haleluya. Hiyo habari wengi wanaifahamu. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona kosa, hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyu tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yuko na wafanyakazi wenzake. Angalia, walianza kumchomea muda mrefu, lakini walikuwa wanatafuta kosa. Na ndio maana nakwambia ishi tu kwa haki. Haijalishi watatunga nini, lakini haki baada ya muda itasimama, itakutetea. Wakatafuta sababu ili wapate namna ya kumshtaki Daniel. Sifa ya Daniel, hakuwa na kosa. Jamani, ni mtu wa ajabu, hakuwa na kosa. Walitafuta kila sababu wakakosa. Wakaona kikao, wakasema tukae kikao, tufanyeje tena? Wakasema sasa tutafute namna ya kupita kwa Mungu wake. Ukiona mambo yanakushambulia leo, ni kikao kilichokaa jana. Na kila kikao kilichokaa kuzimu kikapanga agenda kwa ajili yako, tunakitambua kwa jina la Yesu Kristo. Ukiona mambo yanatekelezwa, ni kikao kimekaa. Hawa watu walikaa kikao. Danieli hakujua kwamba amewekewa kikao, na wewe uko hapo hujui kwamba umewekewa kikao. Kuna watu wamekaa mahali, wachawi wamekaa mahali, kuna watu wanakujadili, wanaweka mipango juu ya watoto wako.
Msimamo. Mwambie mwenzako uwe na msimamo ambao kila mtu anaujua. Sio maisha ya kinyongo. Leo ukikutana na hivi unabadilika na kwa hivi. Unasema nitabadilika baadaye. Hey, yaani kuna watu wanafanana na mazingira. Anasema unajua. Hakuna unajua. Weka msimamo. Kwa Bwana nyoka kama rula. Weka msimamo. Hawa watu walikuwa msimamo wa Daniel kwamba yeye na Mungu wake. Hakuna namna ya kuingilia saiti ya Mungu wake akawa kawaida. Wakasema tumtungie sheria. Ndiye mtu pekee tunajua hapa hawezi kumwabudu mfalme, sisi tutamwabudu. Na tunaweka siku 30 mwezi mzima kumwabudu mfalme. Alafu tuone hii jamaa na Mungu wake kama anaweza akavuka hicho kiunzi. Na hii asiyeabudu kwenye puto la siku, maana yake kama anatafuta kumuua kabisa. Sema hapo hapa.
Kwa jina la Yesu.
Haki. Mwenye haki hawezi kama kuku. Mwenye haki hawezi toka hapo nyumbani anagonga na toa anaondoka. Haiwezekani. Sisi tunakufa kwa kuandaliwa, tunakufa kwa kupewa taarifa. Yaani unapanda gari unaenda mahali unaishia kwenye gari, hiyo sio Mungu. Mwenye haki hawezi kufa hivyo. Sisi hatufi, tunachukuliwa na tunachukuliwa kwa taarifa. Na taarifa ya mwenye haki ni miezi mitatu kabla. Ana taarifa za kuondoka. Ili uweke mambo sawa. Wewe hapo utakwambia mtu faili iko wapi, umeondoka. Halo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakaenda kwa Mungu wake. Wakasema tutamwabudu mfalme. Mfalme akafikiri ni favor. Mfalme angejua ni Daniel anatafuta ile ibada asingekubali, maana alikuwa anampenda sana Daniel. Mfalme akaleta agenda. Mfalme, tumekaa na waziri na maamiri na maliwali wanasheria, tumeweka sheria moja nchi nzima. Tunakupenda sana. Umetuweka katika hali ambayo tunataka kukushukuru. Kwa mwezi mmoja tutakuwa tunakuabudu wewe. Mfalme kichwa kikakua hivi. Akaleta akatia signature. Akachukua pete yake akatia muhuri. Akasema ni sheria ya Wamedi na Wajemi isiyobadilika. Sasa wale jamaa akasema sasa hapa tuone ule mjanja kama atachomoa. Tuone ule mjanja kama atachomoka hapa. Wakaanza kumwekea mashushushu. Mashushushu. Ili kugundua kwamba je, ataabudu au atamwabudu mfalme. Yule jamaa alikuwa wa aina yake. Ili aone sheria kwamba hairuhusu, akafungua madirisha akaona mapazia. Akaweka madirisha wazi. Akafanya ibada kama alivyokuwa anafanya mwanzoni kwa siku mara tatu. Mashushushu wanachungulia, wanakuta jamaa anainuka na kuinama mbele, anapiga magoti, anasujudu, anaimba nyimbo za Mungu wake. Wakaweka mfalme, mfalme unaishi milele. Na hatukuweka utaratibu kwamba mwezi mzima tukuabudu. Akasema ni kweli. Akasema kuna mtu mmoja katika ufalme wako ambaye haiko kwa sheria yako. Akamwambia ni nani? Leteni. Wakasema Daniel ameingia 18 za mfalme. Akasema sasa tumemmaliza, sasa tumempata, sasa jeuri yake imeisha. Akaenda kwa mfalme. Mfalme kumtazama ni Daniel. Ni Daniel. Yule mtu anayefanyia kazi nzuri namna hii katika ufalme wangu, mtu mwaminifu. Oh, lakini nimesha saini, nimeshatia muhuri. Haya, mchukueni, mpelekeni kwenye ile adhabu tuliyoiandaa.
Wakamchukua Danieli wakampeleka kwenye tundu la simba, sio simba mmoja au wawili, wakamtupa kule ndani. Ngoja nikuonyeshe kitu kilichotokea. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu yuko kazini na wenye haki. Mwambie mwenzako watakupangia vya kupanga, lakini hakuna kitakachokupata. Mstari wa 18 na wa 22. Ee Mungu wetu, mateso ya mwenye haki ni mengi, haijalishi watatufanyia nini, lakini watatuona bado tunapeta na Bwana, bado tunaenda na Bwana. Wakituweka chini bado hajazaliwa, bado tunaenda na Bwana. Sema amina, sema amina. Haijalishi wamekupangia nini, ondoa hofu. Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliyoko juu yetu. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake. Ili ujue mfalme alikuwa anampenda Danieli kiasi gani, angalia shida atakayoipata. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga kwa ajili ya Danieli. Unajua kabisa kwamba hayakuwa mapenzi ya mfalme kufanya lile tukio. Akafunga na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Amefanya kitu ambacho hakutaka, ni shinikizo la watu waovu. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, mfalme uishi milele. Mstari wa 22, Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makao ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako e mfalme sikukosa neno. Haleluya, haleluya! Sema mwenye haki huwa anatolewa kwenye wakati wa mateso yake. Hao jamaa wameshapitisha, wanasema jamaa ameangukia 18 za mfalme, jamaa amefutika chini ya uso wa nchi, tumemaliza. Mwambie mwenzako, mwambie wa kunimaliza hajazaliwa. Sema wa kunifuta chini ya uso wa nchi, mwambie hajatokea bado. Unajua maana Biblia inasema wenye haki ni majasiri kama nini? Kama simba. Najua maana yake wanamjua yule anayewatetea, ni majasiri kama simba. Haijalishi mbele yao kuna nini, hawataogopa siku ya mabaya ifikapo. Daniel alifika mahali akamwambia mfalme, kuhusu habari za kuabudu sina haja ya kujitetea, naomba nipeleke kwenye adhabu iliyoandikwa. Walipomtupa tu, Mungu akamwambia malaika wahi. Malaika naye huyo akatumbukia kwenye tundu la simba, akamwambia simba, hivyo huyu msimguse. Ni kama simba wamegusana na yeye na wagusi. Inawezekana alikuwa anawashika yale mamea yao na hagusi. Malaika yuko hapo pembeni. Wewe kwa mfalme hakuona malaika, lakini Daniel aliona malaika. Ndio maana anasema Mungu amemtuma malaika, maana yake Daniel aliona malaika ameshuka, akakamata vichwa vya simba, akaweka, akavibana vyote. Hakuna kufungua kinywa, hakuna kufungua kinywa, hakuna kufungua kinywa. Ameziba makano yote, hakuna kufungua kinywa. Shikeni adabu. Huyu ni mwenye haki wangu, ni mwenye haki wangu. Mfalme anakuja anamwambia Daniel, Mungu yule unayemtumikia anaweza kukuokoa. Anamwambia mfalme, niko huku najua. Hey! Hey, yuko pale kama vile sio simba anaishi nao, anaishi na watu wengine. Mfalme Hakujaribu wale mawaziri wake, akasema na wao wafanyie mazoezi, tuone kama simba walivyokataa Danieli atawakataa na wao. Biblia inasema wale watu wote, kile kikosi, Bwana aligeuza zile silaha zikarudi kwao, na Bwana ageuze silaha zirudi kwa maadui zako kwa jina la Yesu. Wale wakuwaziao mabaya, mabaya yakarudi kwao kwa jina la Yesu. Kisasi ni juu ya Bwana, Bwana akakulipia kisasi kwa jina la Yesu. Na mwambie kama Bwana aliamua kurudisha kisasi kwa maadui, mfalme akawekewa moyo wa kuwaleta wale maadui na wao watesti simba. Biblia inasema waliporushwa hawajafika kwenye tundu la simba, huyu amevunjwa shingo, huyu sijui amefanywa nini, wote wakawa marehemu pale. Alafu Daniel akanyanyuliwa kutoka kwa nafasi aliyokuwepo, akawa top pale kutoka mfalme ni yeye. Mwambie mwenzako, mwambie mateso yangu ni ya kuniinua, sio ya kunishusha. Ukiwa mwenye haki, kila teso ni daraja la kupandia, kila teso ni jiwe lako la kwenda mahali, kila teso ni ngazi yako ya kwenda kwenye utukufu mwingine. Kila teso. Sema mateso yangu nitayavumilia. Kuna mtu Mungu anataka kumtoa. Haijalishi ni mahali gani unapita. Inawezekana hii sehemu imekuja kwa ajili yako tu alafu ikaisha. Haleluya. Msalimie mwenzako, mwambie mateso ya mwenye haki. Sema ni mengi, lakini Bwana huponya na yote. Unapotezwa kwa ajili ya haki, usipoteze haki yako. Ni kitu kinachokutendeka Mungu. Usicompromise na wanadamu. Usitafute wanadamu kukuelewa sawa wanapotaka kukuondoa kwenye njia ya Bwana. Watakuelewa kesho. Hawatakuelewa leo. Lakini siku Mungu atakapokutetea na kukutukuza, wataelewa ulikuwa na Mungu kiasi gani. Ngoja nikushauri. Mtu asiye na Yesu akikwambia fanya kitu ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu na ukafanya, siku atakapookoka atakudharau sana. Lakini ukiwa na msimamo, siku atakapookoka atakuheshimu sana. Hii wasijue leo. Nani ajuaye kwamba hao watu wanaokushawishi leo kesho watakuwa watumishi wa Mungu? Endelea kuweka msimamo wako. Sema nitaweka msimamo na Mungu wangu, sita compromise na kitu ambacho sio mapenzi ya Mungu. Daniel sura ya 3 mstari wa 24. Mstari wa 24 mpaka 28 anasema, ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu hali wamefungwa katika moto? Akajibu akamwambia mfalme, ni kweli ewe mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne. Msalimie mwenzako, mwambie yule wanne huwa akosekanaji. Mwambie huyu huwa akosekanaji kwenye mateso ya wenye haki. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hata hawana dhara. Na sura wa yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akakaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni nje huku. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakaona Ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Unawezaje ukakaa kwenye moto usinuke moshi? Kwa sababu Biblia inasema hata harufu ya moto, harufu tu, kuonyesha kwamba hawa watu walipita kwenye moto wakatolewa, hata harufu hawakuona. Nachotaka nikuonyeshe ni namna Mungu anavyowatetea wenye haki. Mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana hatawaacha kwenye mateso. Sema Bwana hataniacha kwenye mateso yako. Sema Bwana hataniacha kwenye mateso yako. Hawa vijana na wenyewe ulitokea mtihani unaotaka kufanana na wa Daniel. Daniel walitakiwa wamwabudu mfalme, hawa walitakiwa waabudu sanamu ya mfalme. Yalikuwa ni mambo ya kiibada. Unajua walifanya kazi kwenye nchi ya miungu mingine, wakiwa ni watu wa Mungu mwingine, wako utumwani kama mateka waliopelekwa utumwani. Ghafla Mungu akawainua kule, wakapata vyeo, wakaajiriwa na serikali ya ile nchi. Wakiwa kwenye zile ajira, wanapewa sasa kulazimishwa kuenenda kwenye taratibu za Mungu wa ile nchi, na wao wakasema no, hatuwezi kumbadili Mungu wetu na Mungu mwingine eti kwa sababu tumepewa kazi. Wewe kwambie, hakuna kitu kizuri kama kujitambua wewe ni nani katika Bwana. Wengine wanaweza kusema hivi, tusipoteze kazi, acha tuendelee hivi hivi. Mungu anajua kwamba tuko utumwani. Mungu anajua kwamba sisi ni wafungwa. Mungu anajua. Wale vijana walikataa katu katu kucompromise na miungu ya Babeli, walikataa katu katu. Mfalme alipotengeneza sanamu akaweka mbiu nchi nzima, akasema wakati watu watakaposikia mbiu inapigwa na watu kuamuliwa wasujudu, kila mtu na ainame mbele ya sanamu yangu. Alafu hawa ni sehemu ya watu wakuu katika nchi, alafu wako pale karibu kabisa na mfalme. Utafanyaje? Yaani anayekuamrisha yuko hapa na wewe uko kwenye viti vyako, alafu watu wote wanainama, alafu ninyi watatu mnakataa. Ilihitaji ujasiri. Ndio maana Biblia inasema wenye haki ni majasiri kama simba. Ilihitaji ujasiri wa aina yake. Ni kama waliangalia, wote wanaangalia nini kitawapata wale vijana, maana wanajua misimamo yao. Wakakuta wale vijana wamesimama hivi, hakuna mtu anabendi. Wao watatu tu katika wote. Daniel sijui alikuwa ameenda wapi siku hiyo, maana alikuwa kwenye kile kikao. Mashushushu wakaenda kumwambia mfalme, wakati wote tukiinama sisi tuliinama tu kidogo, tukaona katikati ya uongozi wako kuna watu watatu hawakuinama. Mfalme akasema ni nani? Akasema ni hawa watu ambao umewaleta kutoka mataifa ya Uyahudi. Hawa watu wana Mungu wao, huwa wana misimamo yao mikali, hawaabudu Mungu mwingine. Mfalme akawaambia waite, waite ikulu, waite ikulu. Wakaitwa. Akaanza kuongea nao kwanza kirafiki, ni kwa makusudi hata kumwabudu Mungu wangu Shadraka, Meshaki na Abednego. Unajua maana yake kama alitaka aseme, ni kama aseme tulikosea mfalme, wacha tukasujudu. Walijibu kijeuri sana, na wapenda wa jamaa. Akasema mfalme, hatuna haja ya kujitetea kwenye hili, wala hatuna haja ya kusemesha chochote kwenye hili. Huyu Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa na mkono wako, la sivyo tuokoa, tuko tayari kufa kuliko kuabudu. Alipewa makamu kiasi ambacho hasira ilipanda, ule moto ukachochea mara saba kuliko kawaida yake. Akasema kwa majibu walionipa, sitaki kuwapeleka kwenye moto wa kawaida, kawekeni kuni mara saba. Ikabidi mamoto yakaongezwe kule mara saba, moto unalipuka namna hii. Akasema umeshashika vizuri? Akasema naam. Akasema leteni vikosi vya wanajeshi watakaokuja kuwakamata wakawatupe. Vikosi vikaja vikawakamata vikawapeleka. Wale wanaowarusha hawajafika kwenye moto, lakini wao wanaorusha hivi wanauawa na moto wakiwa kama moto unawaka, wale wanaorusha walioingia huko ndani.
Hakuna askari aliyewarusha ambaye hakufa. Waliuawa na mwali wa moto. Sio kwamba wameingia, wako bado wanawarusha, lakini ule moto kwa sababu ya ukali wake uliwaulia pale walipokuwa wamesimama. Alafu watu watatu, sio kwamba wako pembeni, wameingia kule ndani ya huo moto. Sema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humuokoa naye yote. Bwana alisubiri. Wewe kwambie, saa ingine unaweza ukasema mbona Mungu hajaniokoa? Wewe kwambie Mungu akikuokoa mapema hamnaga utukufu. Saa ingine mpaka Lazaro afe ndio utukufu unatoka. Hivi naongea na mtu mmoja. Wewe kwambie Yesu angemponya Lazaro, wangejua tu ndugu zake. Lakini impact ya kufufua iligusa mji wote wa Yerusalemu na kando kando yake. Impact ya jambo ambalo litatikisa ndio Mungu anatafuta. Saa ingine Mungu anaweza akatafuta kitu kama kinaharibika, kumbe ni impact anatengeneza. Sema Mungu anatengeneza impact. Bwana asifiwe. Kwambie Mungu ni Mungu. Yule malaika aliyekwenda kuwaokoa angeweza kuwapiga mikono ya hao walioshika wakaparalyze, wakashindwa kuwashika. Kila aliyewashika wakaparalyze, kila aliyewashika wakaparalyze. Lakini Mungu alitaka kujionyesha yeye ni nani kwenye ule moto. Akawaruhusu mpaka waingie. Malaika akaingia. Alipoingia akaingia na blanketi la mbinguni la upako la utukufu, akawafunika. Alafu wanadunda kule kwenye moto tu namna hii. Wanadunda tu namna hii. Wanadunda tu namna hii. Mfalme yuko pale kwenye kiti anasubiri asikie harufu ya mishikaki ya watu waliokataa amri yake. Anataka asikie kichwa kikipasuka tusu. Anachungulia hakuamini macho. Kama alikuwa na miwani nafikiri alitoa. Alifikiri kama anaota vile. Akawaita mawaziri na maamiri. Akasema ni hivi mimi naona au sioni? Hivi tuliwatuma watu wangapi? Watatu mfalme. Akasema chungulieni vizuri. Mbona mimi naona watu wanne? Na yule wanne sio wa kawaida, anafanana na mwana wa miungu. Sio mzungu, sio yule ni mtu mwingine kabisa. Utukufu wake tofauti na wale watatu. Yule sio mtu wa kawaida amekuja. Alafu ninawaona wakitembea kwenye ule moto, na moto hauna madhara na wao. Moto hauna madhara na wao. Sema Bwana umuokoa ni mwenye haki siku zote. Bwana akatumia yule wanne na atembee kwenye maisha yako. Popote walipokuwekea mtego, yule wanne na atokee kwako kwa jina la Yesu. Sema yule wanne na atokee kwenye vita yangu kwa jina la Yesu. Saa hii tunaenda kuita yule wanne kwenye vita yako, yule wanne. Yule wanne ambaye alitokea pia kwenye tundu la simba wakati wa Daniel. Yule wanne. Huo huwa hakosekanaji kwenye vita yako. Vita sio ya kwetu, vita ni ya Bwana. Yule wanne lazima atokee. Sema wanne. Amekutengenezea. Inawezekana wewe hujui nini umeandaliwa. Inawezekana wewe ni Daniel unafanya kazi na watu ambao hujui kitu wanachofanya kwa ajili yako. Hujui agenda zinazoendelea. Lakini tunaenda kuomba yule wanne. Sema yule wanne. Sema yule wanne. Yule wanne akatokea. Kama waliandaa kitu kibaya kwa ajili ya kazi yako, yule wanne akatokea. Aliandaa kitu kibaya kwa ajili ya familia, yule wanne akatokea. Waliandaa mwaka huu watu watakufa, yule wanne akatokea. Yule wanne akatokea. Uko tayari kwenda kukutana na yule wanne? Sasa mimi nakwambia yule wanne anakusubiria. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Yule wanne malaka kushi. Yule wanne. Yule wanne. Yule wanne. Kuna watu Mungu anataka kwenda kuwasaidia. Yule wanne. Yule wanne yuko hapa. Kuna watu wana vita ya ajabu wako hapa. Na yule wanne ametumwa kwa ajili yao. Yule wanne ametumwa kwa ajili ya mtu mmoja aliyeko mahali hapa, ambaye ni majira yake.
Majira yake vita vyake kuwekewa nukta. Ni wakati wa mateso yake kuviringishwa kama jiwe. Yule wanne alaboshi, yule wanne yuko hapa, yule wanne Bwana wetu Yesu Kristo aokoaye watoto wake na mipango ya adui. Inawezekana wamekuwekea mpango wa kukuharibu kihuduma, wamekuwekea mpango wa kukuharibu kiuchumi, wana wivu na wewe. Wewe unafikiri wanakupenda? Walikuwa wanamchekea Daniel, kumbe wanamchekea mdomoni, lakini moyoni wana mipango mingine. Roho wa Bwana, ninakushukuru. Ujumbe huu umekuja kwa ajili ya mtu mmoja, na Baba, yuko mtu yuko hapa ambaye yule adui alipanga magumu juu yake, alipanga machungu juu yake, alipanga mkakati wa kumwangamiza, na semina imekuja kwa ajili ya huyu mtu, na ni majira ya huyu mtu kuvushwa kutoka kwenye kile kilichokuwa kimeandikwa. Roho Bwana, asante. Ninakushukuru kwa ujumbe huu. Hili neno halitakurudia, lina mtu mmoja wa kumponya, lina mtu mmoja wa kumsaidia. Baba, Yesu alitembea kwenye birika la Sulemani, alikutana na mtu mmoja tu na akamponya. Baba, karibu mahali hapa. Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa, tembea mahali hapa. Ninaomba yule mtu aliyekusudiwa na ujumbe huu pale alipo, funga macho yako. Kuna watu Mungu anaenda kuwasaidia. Ni wakati wa Bwana kukomesha vita vyao. Ni wakati wa Mungu kuweka alama ya nukta mahali walipita. Kuna watu kuzimu imepanga, kuna watu kuzimu imeweka mkakati juu yao, kuna watu madhabahu za miungu zimepanga, kuna watu anataka awafikishe mahali pa taabu, pa mateso, pa dhiki, pa kilio. Au saa hii uko hapo na shetani anasema utafia hapo. Ninakwambia hautafia hapo. Ili neno limekuja linakutafuta wewe. Kuna watu wako kwenye vita ambayo Mungu anataka kuwaondolea. Kuna watu ni majira yao ya Bwana kuviringisha vita iliyoko juu yao, na malaika wa Bwana wako hapo, kama walivyoingia kwenye tundu la simba, kama walivyoingia kwenye tanuru la moto, au malaika saa hii wako hapo, wako kwa ajili ya mtu mmoja. Mashakata Roshekata Maria Sete Risha Kabaso. Baba Mungu, ninaomba wale watu ambao leo ni siku yao, ni saa yao sasa, ndio muda wao wa mbingu kuwatetea, ndio muda wao wa mbingu kuwapigania. Malaika wawalete, malaika wawalete. Ndio, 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 mahali walipo, mahali walipo, mahali walipo, mahali walipo, ni muda wao, ni muda wao, ni muda wao. Vita yao ni saa Mungu anaiwekea alama ya nukta. Kuna watu wako hapa, malaika waleta hawa, malaika waleta hawa, malaika waleta hawa, malaika waleta hawa, malaika waleta hawa. Kuna watu ni muda wao, vita yao imekuwa kali. Bwana walikuwa wanajiuliza ni lini Mungu utanitokea kwenye vita hii. Ndio, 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 makaraboki, ndio, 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 ndio. Ni majira yako, ni saa yako, ni majira yako.
Rasakata. Kwa jina la Yesu. Fire! Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hawa watu wanafunguliwa. Tusiwachilie hawa watu. Tusiwachilie hawa watu. Tusiwachilie hawa watu. Tusiwaletee hawa watu. Achia. Hutawatesa tena. Hutawatesa tena. Hutawatesa tena.
Makasokota. Haya, wewe maliza safari yako. Maliza. Pa! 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 Jesus. Toka. Mizimu yake ifunguliwe. Mizimu yake kuweka huru. Kwa jina la Yesu. Usirudie tena. Kwa damu ya Yesu. Nimekutoa katika kile walichokufunga nacho na lile agano limevunjika kwako kwa damu ya Yesu Kristo. Masokopa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, nishindie vita yangu. Sema Bwana Yesu, nishindie vita yangu. Sema Bwana Yesu, nishindie vita yangu. Toka! Toka kwa jina la Yesu. Toka! Toka kwa jina la Yesu. Fire! Fire Jesus. Ndio, toka, toka, toka. Toka! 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 Toka kwa jina la Yesu. Ndio, toka, toka, toka. Toka! Ndio. Ndio, toka, toka, toka. Toka! Toka! Toka kwa jina la Yesu. Toka! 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 Takataka zako na uchafu wako. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Ndio, toka, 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 toka. Toka! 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 Toka, toka, toka. Ndio. Wakati ukitoka hapo na hapo maliza. Toka, toka, toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Ni wakati wa ukombozi wako. Ni wakati wa ukombozi wako. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Out. Haya, maliza. Maliza safari yako. Maliza. Sema Bwana Yesu, niponye. Sema niponye. Toka, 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 fire, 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 fire. Nenda pale mbele. Fire, fire, Jesus name. Sheta kapa. Jesus name. Haya, fire. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Fire. Toka kwa jina la Yesu. Peleka pale. Shaka. Haya. Haya, toka. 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 Toka kwa jina la Yesu. Toka. Fire. Toka. Peleka pale mbele. Haya, toka. Fire. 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 Fire Jesus name. Fire Jesus name. Fire. Watumishi wa Mungu ninaomba kinapita. Ongezekeni hapo mbele wahudumie watu kwa ajili ya muda. Sheta kapasa. Kita paseta. Kwa jina la Yesu. Toka. Toka. Toka chini. Toka chini. Toka. Toka chini. Toka. Toka chini. Toka. Watumishi wa Mungu, naomba wahudumie nao waliokuja huko mbele. Masa kataba. Kwa jina la Yesu. Chochote kilichotumwa kikutesa, toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka. Toka. Haya. Toka kwa jina. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina. Achia. Kwa jina la Yesu. Achia. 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 Hebu mwambie Bwana.
Vita yoyote iliyo Jesus. Toka kwa Jesus. Toka kwa Jesus. Toka kwa Jesus. Toka kwa Jesus. Vita yoyote kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Vita yoyote iliyotoka kwako. Toka. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Vita yoyote iliyotoka kwako. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Fire. Fire Jesus. Come. Come kwa jina la Yesu. Come kwa jina la Yesu. Njia vizuri asikunyanyuka chini. Rama kwa jina la Yesu. Kila vita iliyotumwa kwako, kila vita iliyotumwa kwako ikucheleweshe popote, naiondoa kwako kwa jina la Yesu. Naiondoa kwako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Haya, toka maliza safari yako. Toka. Toka maliza safari yako. Toka. Toka na usiendelee kumtesa. Toka msimtese tena. Usiteseke tena kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Kila kilichosukuma kwako. Wakati mfungue, mfungue. Mfungue, usiwabeki mpaka mfungue. Sema kila kilichosukuma kwako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakirudisha kwa yule aliyekituma. Vikao vyao walivyokaa kujitahidi havitafanikiwa kwa jina la Yesu. Masakata. Nani anamhudumia huyo? Masakata. Haya, haya, kwa jina la Yesu.